Tanzania, mambo vipi? Mko poa? E bana, kwa majina ananiita Somakayo, mgoni halisia anayependa maendeleo kwenye jamii, yaani nyumbi bombi pale pale kwa mfarinyaki. E bana, karibuni sana kwenye hichi kipindi chetu kinachofahamika kwa jina la
Harakati za mtu mweusi.
Unajua harakati za mtu mweusi zinamhusu nani? E bana, lengo na dhumuni ni kwamba jamii iweze kujifunza na mimi pia niweze kujifunza kutokana na kile ambacho nimeweza kukifanyia utafiti ndani ya siku hizi kadhaa. E bana, nisiwe mzungumzaji sana. Karibuni sana kwa ajili ya kutazama hili tukio ambalo nimeweza kulifanyia utafiti.
Zungumze nini na wewe? Mimi sasa hivi ninavyokuambia nakupeleka polisi.
Ilikuwa kama ajali tu kaka. Naomba tuyamalize.
Wewe ni mwalimu. Huyu ni mwanafunzi wako. Leo hii mnafanya mambo kama haya. Mnamaanisha nini? Ndio maana nyinyi walimu mnasababisha elimu ya Tanzania inadumaa kwa sababu nakupeleka polisi nakwambia.
Kaka, hapana. Najua nimekosea. Nimejifunza kufuatana na makosa. Naomba usinidhalilishe tafadhali.
Kwa hiyo na wewe umeacha shule, umekuja kufanya mambo ya kijinga kama haya. Eti.
Hapana baba, mimi nilikuwa darasani, mwalimu ndo akaniita akaniambia kanichukulie nipelekee laptop nyumbani, nitaka nikahitaji chaji imeisha. Ndo nilipofika pale nyumbani, nafika tu naye mwalimu naye ndo akawa nafika. Akaniita niingie ndani alipo. Mimi nikakataa kuingia, mwalimu ndo akanilazimisha nikaingia ndani, ndo katukuta katika lile kwetu ndo tukuta ndani.
Lazima nikupeleke polisi wewe.
Shika hayo utakunywa hata soda, naomba yaishe haya mama.
Wewe ya gani hii wewe? Eh? Hebu ongeza hela hapa.
Tafadhali na chini ya miguu yako.
Ongeza hela hapa.
Kaka,
Basi chukua hela yako twende polisi.
Hapana, huko hapana.
Ongeza hela. Kama siala haya.
Basi sawa.
Hapo sawa. Ndugu, mnaweza mkaendelea.
Kuendelea tena?
Mnaweza mkaendelea.
Nadhani mmeweza kushuhudia tukio la rushwa, tukio la unyanyasaji. Mwanafunzi pamoja na mwalimu pamoja na mzee ambaye ameshuhudia hilo tukio, mwisho wa siku amekuja kuzimishwa kwa upande wa hela. Mimi binafsi ni sio mzungumzaji sana. Mimi naamini mwenye majibu ni wewe Mtanzania, wewe mtazamaji ambaye unatazama katika chaneli zetu pendwa, chaneli namba 1 Kayo TV, Omfan TV pamoja na AF TV, na hapo chini kuna namba za simu. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe pamoja na kucomment. Bana, popote ulipo utakapotutafuta sisi tutakufikia, na kama itashindikana basi tutaweza kukupigia simu tufanye mahojiano